Karibu tena msikilizaji wangu katika mwendelezo sehemu ya tatu ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Kisa cha Binti Sabrina. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo baba alikuwa ameanza kumsogelea mama huku akiwa mwenye hasira sana mpaka anatoka na jasho. Mama aliogopa sana na kuanza kurudi nyuma huku akiwa ananiangalia kwa macho ya huruma sana na kuanza kujitini. Baada ya Sabrina nasimulia wakati kule alikokuwa amehifadhiwa ile mama kumchoma kwenye mafuta aliyokuwa anapikia, na alivyokuwa anatoka Sabrina kama ameamua kutaka kumwaga huyo baba kwamba anaondoka, imetosha sasa. Ndipo mzee akawa amejua kwamba mke wake alikuwa amemfanyia hujuma huyo binti wa kuitwa Sabrina, akamchoma mkana na kuanza kumfuata yule mama. Mtunzi wa simulizi yetu ni Mariam Hassan, unaweza kumuita Mama Hassan kutokea Burundi. Director ni kutoka Simulizi Mix ndiye ambaye anakusimulia mkasa huu wa kusisimua kweli kweli na kutia huruma haswa unaokwenda kwa jina la Kisa cha Binti Sabrina. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini bila kusubiri ni ndani ya S Mix App, lakini kwa haraka pia unaweza kuipata kupitia WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone, au huwezi kuipata S Mix App, tucheki huko kwa maelekezo zaidi. Tunaendelea msikilizaji kujua nini kiliendelea katika sehemu ya tatu, simulizi Kisa cha Binti Sabrina. Mume wangu nisikilize tafadhali. Wewe mwanamke, kaa kimya. Au nikupasue ubongo wako sasa hivi? Jamani niliogopa. Nikasema, baba, unafanya nini? Kwani mama anakosa gani? Na kama ni kuhusu mimi kuungua mkono wala hata mama hahusiki. Nilivyokuwa nakaanga mboga bahati mbaya nikawa nimeteleza ndo mkono ukawa umetumbukia kwenye kikaango. Niliongea huku nikiwa nalia sana kwa maumivu ya moto. Mama alitoa macho kwa mshangao akiwa haamini kama nilikuwa nimemtetea baba. Akasema, kweli mwanangu? Ndio baba. Mimi kaka yako amenieleza kila kitu unavyokuwa unaishi vibaya humu ndani. Huna amani, unanyanyasika sana. Kwa nini hujaniambia chochote kile mwanangu? Hapo nilikuwa nimekosa jibu kabisa, nikabaki nikiwa nalia tu, maana sikutaka hata kusema nilivyokuwa nanyanyasika kwa baba. Na pia sikutaka kupinga, maana kaka angeonekanika ni muongo mbele ya baba. Nilikuwa nimekosa la kusema, nikabaki nalia tu. Kaka akasema, baba, hiyo sio muhimu kwa sasa hivi. Tumpeleke kwanza hospitali maana ngozi ya mkono imeanza kuvimba, hapo muda si mrefu itachanika, tumuishe hospitali. Sawa mwanangu. Sabrina, mama twende. Tulianza kuondoka pale tulipokuwa tumefika mlangoni, niligeuka nyuma nikamwangalia yule mama huku machozi yakiwa yananitoka. Nilimwona akitoka na machozi mengi mno, yani ni kama vile alikuwa anajutia hivi alichokuwa amekifanya. Mimi nilikuwa namwangalia tu huku nikiwa natamani kubaki karibu yake, hata sijui kwa nini. Yaani moyo tu ulikuwa umetaka hivyo, hata sijui ni kwa nini. Sabrina twende, alisema baba. Nikamwambia sawa baba, ila nina ombi. Ombi gani? Baba kauliza. Nikamwambia naomba twende na mama baba. Kaka alishangaa sana, mama pia nikamwona akiwa anatoa machozi kwa mshangao kweli kweli. Kaka akasema, Sabrina uko sawa? Ja, niko sawa kaka. Ila najisikia kuwa karibu na mama. Naomba tafadhali, la sivyo siende hospitali. Niliongea huku nikiwa nalia. Mama alibaki akiwa ameganda tu huku machozi yakimtoka. Alibaki akiwa ananishangaa na asiamini ambacho nilikuwa nakiongea. Baba akasema sawa mwanangu. Mama Zelifa, fanya haraka sana basi maana mtoto anaumia sana hapo alipo. Mama alikuja tukawa tumeingia kwenye gari. Baba na kaka walikuwa wamekaa mbele, mimi na mama tukawa tumekaa nyuma. Ndote mama alikuwa tu ananiangalia kwa mshangao kwa akiwa anazidi kutoka na machozi. Ila mimi licha ya yote hayo alikuwa ananifanyia, nilikuwa najisikia amani sana nikiwa nipo karibu yake, hata sijui kwa nini. Tukafika hospitali, nikawa nimepokelewa na kupewa matibabu. Nikamwambia, daktari, nisaidie kitu tafadhali. Kitu gani binti? Naomba uambie kwamba natakiwa kukaa hapa siku 3 ndo taruhusiwa. Kwa nini Sabrina? Daktari kauliza kwa mshangao, kisha akawa amesema, Sabrina, kwa sasa hivi unaweza kwenda tu nyumbani. Nikamwambia daktari, najua ila fanya tu kama kunisaidia tafadhali. Nikamwomba sana, hatimaye akakubali. Alitoka na kuambia, waliingia nilivyokuwa nimeona nikatabasamu, ila mama alikuwa ni kama hajanishtukia hivi, huku macho yakiwa yamevimba. Yalikuwa yamevimba sana kwa kulia. Basi tuliongeongea pale, japo mama alikuwa kimya muda wote. Waliaga na kuahidi kurudi kesho, nikasema sawa. Walitoka, ile mama alivyokuwa amefika mlangoni aligeuka, akaniangalia kwa huruma sana huku akiwa anatoka tena na machozi. Aligeuka na kutoka. Basi nikalala. Siku iliyofuata asubuhi mida ya saa 3 hivi mlango ukafunguliwa. Aliingia mama na binti zake wawili. Nilivyomuona tu nikajikuta na tabasamu, yani hata mwenyewe sikuwa naelewa kabisa yani. Mama alinisogelea kisha akasema, we binti, nisikilize kwa makini. Usiseme kwamba kitendo ulichokuwa umekifanya ndio kitasababisha mimi nikupende, sawa kabisa hilo. Mama aliongea kwa amekunja uso kweli kweli. Nikasema mama, hata usijali. Mimi sijafanya hivyo kwa kweli nataka wewe unipende kwa sababu na uhisi upendo wako kwangu tayari, hata sijui kwa nini.
Na kama nimefanya hivyo ni vile tu sikutaka kugombanisha familia ambayo niliyoikuta akiwa anaishi kwa amani. Halafu mimi ndo niwe chanzo cha kwanza kuleta chuki na kusambaratisha. Ndo uondoke sasa, alisema hivyo Zuena. Mama kadakia, ndio binti. We kama kweli hutaki kusambaratisha familia yetu, basi ondoka ili turudi kuishi kwa amani kama mwanzo. Maana tangu umekuja kwenye maisha yetu umekuwa kama mkosi kwetu. Jamani, hiyo kauli iliniuma sana, machozi kama nitoka, nikasema sawa mama, nitaondoka. Walifurahi sana na kusema vizuri sana. Mama kauliza, unaniahidi? Ndio mama. Nikaongea huku nikiwa natokwa na machozi. Mara kaka aliingia na kimfuko akiwa anasema, nimekuletea pizza dadangu. Wow, asante kaka. Kaka akasema, ah mama shikamoo. Mshenzi wewe. Yaani muda wote hujaniona? Ah mama, sijakuona, mawazo tu yalikuwa kwa mgonjwa. Mama alimkata jicho kisha akasema, yaani bora hata huo upendo ungelikuwa unaonyesha dada zako au kuliko huyo mshenzi asiyekuwa na kwao. Kaka akasema, kama dadangu siwaonyeshi upendo ni sababu tu wao pia hawanionyeshi mimi upendo na hawaniheshimu. Sasa mimi upendo wote utoke wapi? Ila huyu mnayemuita mshenzi sijui mbwa, huyu ndiye ananiheshimu na kunithamini kuliko hata nyinyi ndugu zangu wa damu. Kaka alimaliza akanipa ule mfuko wenye pizza kisha kwa hasira akaondoka. Mama akaniangalia kwa chuki sana kisha akasema, naona vile umeanza kugombanisha ndugu kisa tu kung'ang'ania nyumba za watu, si ndio? Najua mali za mume wangu ndo zinawachanganya sana akili, makahaba wa mtaani nyinyi. Sasa kwa taarifa yako, mali zote zinawarithi tayari na ndo hawa unaoona hapa. Mama aliongea kama kunisimanga hivi, nikajikuta tu nikiwa nalia, moyo ulikuwa ni kama umepigwa na kisu. Nikasema mama, inatosha, inatosha mama, nimeshakubali, nikiruhusiwa tu naondoka. Sasa kwa nini so msiniache basi niweze kupumua jamani? Na mimi ni binadamu tu kama ninyi, hebu basi kuweni na hata roho ya huruma basi. Zuena kacheka na kusema, eti binadamu kama sisi, kwani sisi tulishawahi kubakwa? Wote waliangua vicheko bana. Nikajikuta nikiwa nalia kwa sauti mpaka Nesi akawa amekuja na kuuliza, nini dada, kuna tatizo? Nikamwambia Nesi, naomba nitolee hawa humu ndani, sihitaji kuwaona. Walishangaa. Ila mimi sikujali, nikasema Nesi, tafadhali ombi langu liheshimiwe. Nesi akasema sawa dada. Nesi akawa amewatoa nje na kufanya nishushe pumzi nzito kweli kweli. Nikakumbuka nilivyokuwa napendwa nyumbani. Kalia sana mpaka mwili ukawa umeshaanza kupungua kwa mawazo. Kipindi hicho mimba yangu na miezi 6 imeshaonekana vizuri tu, kitumbo kimekuwa. Mama na wana hawakuja tena. Siku iliyofuata nikawa nimeruhusiwa, kaka alikuja na gari lake. Mami upo tayari? Ndio kaka. Okay madam, tuondoke. Kaka alinitania hivyo na kujikuta nilikuwa tunacheka. Tulifika nyumbani, tuliwakuta wote sebleni, nikasalimia, akawa amejibu baba peke yake. Karibu mwanangu. Unajisikiaje? Naendelea vizuri tu baba. Sawa, Zilifa kamletee mwenzio chakula maana hawezi na mkono wake huo. Zilifa aliniangalia kisha akatabasamu fulani hivi. Sijui ni kwa dharau au ni kwa ushindi, hata sikuelewa, ila nikahisi kitu. Inabidi niwe makini hapa. Nikajisemea kimoyomoyo tu. Zilifa alinyanyuka na kwenda jikoni, baba na kaka waliingia vyumbani mwao. Walivyotoka tu mama na Zuena, nikaa nimeenda zangu jikoni aliko Zulfa. Mbona kama kuna kitu wanapanga hawa? Nahisi kwamba sio salama kwangu. Nikajiuliza, nikasimama na kuanza kunyata kuelekea jikoni. Nilivyokuwa nimefika mlangoni nikasimama na kutegesha sikio. Lakini mama, kwa nini sasa unazuia tusiweke sumu na wakati wazo ni lako mwenyewe? Nikaa nimesikia sauti ya Zuena, mama kama amejibu. Ni kweli mwanangu, lakini sijui kwa nini nahisi kama moyo wangu vile unakuwa mzito sana. Na mara nyingi nikimpiga au kumfanyia chochote kile kibaya huyu binti, waga naumia sana mpaka namwaga machozi, sijui hata kwa nini. Mama alikuwa ameongea kinyonge, Zilifa akajibu, usiwe mnyonge sana mama. Ni vile tu kwamba wewe ni mzazi unajua uchungu, ila mama usisahau kwamba huyu binti ana mimba ya baba. Sasa tuchelewe chelewe tu tutakuta mwana si wetu. Nikachungulia kwenye uwazi kidogo hivi pale mlangoni, nikamwona mama akiwa anachukua kijichupa kidogo hivi mkononi mwa Zuena. Alifungua na kumimina kwenye sahani ya chakula. Vilitoka vimajimaji vyenye rangi nyekundu hivi kama damu. Ila mama alichanganya tu kwenye chakula na chakula kikarudi kwenye rangi yake ya kawaida. Hii sasa imezidi. Nadhani kwamba ni muda sasa mimi kuondoka hapa. Maana naweza nusulika na sumu nikaja kufa kwa kisu hapa. Nikajisemea moyoni huku nikiwa na nyata kurudi kwenye kochi, nikaa nimekaa nikijifanya kwamba niko busy naangalia TV. Mama alikuja na wanawe akiwa na sahani ya chakula na kuweka mezani. Zuena akasema, Sabrina, chakula hicho kula. Nikatabasamu kisha nikasema asante. Nikamwangalia mama, alikuwa kaangalia pembeni kwa maana kwamba hataki kuona ninavyokuwa nakula kile chakula. Mimi nikatabasamu tu. Nikashika ile sahani ya chakula huku nikiwa namwangalia mama usoni. Nikatabasamu na kusema asante mama. Mama alifunga macho huku machozi yakiwa yanamdondoka. Wanawe walimshangaa. Mimi nikasema, mama, kwa nini unalia au nimekuuzi? Kama nimekuuzi mamangu naomba unisamehe. Niliongea hivyo makusudi kabisa kwa sababu nishajua udhaifu wake ni mimi.
kuumia, japo sijajua ni kwa nini. Nikaanza kupeleka kijiko mdomoni, ile nataka tu kula, mara kijiko kaka kimerushwa huko. Nikashangaa na kuangalia. Alikuwa ni mama aliyekuwa analia. Mama, unafanya nini sasa? Akauliza Zulfa kwa mshangao sana. Mama, mbona hivyo tena? Akauliza Zuena naye pia kwa mshangao. Mama akasema, Sabrina, usile kwa chakula. Kina sumu na tafadhali naomba uondoke maana natamani kukuua lakini nashindwa. Akili natamani ila moyo hautaki, sitaki kukuumiza binti, hebu naomba uondoke kwenye nyumba. Niliguna kwa tabasamu, nikanimwambia mama, nakupenda sana pia ndugu zangu nawapenda sana. Na ndio maana licha ya yote mlionifanyia, ila mimi bado nipo hapa. Sio kwa sababu eti ya mali, bali ni upendo. Maana mimi napenda utu kuliko hata kitu. Mama, najua kwamba mnanichukia sana, ila sikukaa nikafikiria kwamba eti siku moja mtakuja kuniwekea sumu eti ili nife. Na hata kama mngeniua mwisho wa siku nyie mngekufa pia, hamngeishi milele. Sawa, nawashukuru kwa hifadhi japo mmenitesa sana, ila nimekula, nimelala, asanteni kwa hilo. Nilipata ngazi na kuingia chumbani, nikiwa nimetoka na kipochi kidogo hivi nilichokuja nikuja nacho hapo. Nilipoweka zile 300,000 nilizopewa na wifi yangu Samila. Maana wale wezi waliokuwa wameibaga begi langu, hiki kipochi nilikuwa nimekiweka tu kwenye maziwa. Nikaa nimetoka, walibaki wakiwa wananishangaa tu. Niliwafikia nikasema, jamani, nadhani kwamba hii ndio gauni nilikuwa nimekuja nayo nimevaa, na hii pochi nilikuwa nayo mkononi. Vingine vyote kuanzia nguo, viatu nilikuwa nimepewa na baba. Nimeviacha, mtavikuta ndani kwa sababu siwezi kutumia mali zenye masimango. Walibaki midomo wazi wasiamini kwamba hata nguo nimewaachia. Nikaingia ndani nikachukua kalamu na karatasi. Nilianza kuandika barua ya kushukuru kwa kunisaidia na samani kwa kuondoka bila kuaga, maana ningeaga baba angenikatalia kuondoka wakati mimi nilikuwa nimenusurika kifo. Nikaandika mengi sana, kisha nikawa nimeanza kupandisha ngazi kwenda juu. Nikafika mlango wa baba, nikagonga mlango. Baba kama amefungua akasema, "Oh Sabrina mwanangu." "Ndio baba, nina ujumbe wako hapa." "Oh sawa, nipe." Nilimpa baba, akafunga mlango na kurudi zake chumbani. Nikashusha pumzi kwa uchungu sana huku machozi yakiwa yananitoka. Nilishamzoea sana baba na kaka, nikawa nimeanza kutembea haraka kutoka nje kabla baba hajasoma ile barua, maana angenizuia. Nilifika nimefika sebuleni nikasema, mama, dada na dada zangu nawatakia maisha mema. Naombeni niagieni kwa Kazuberi, mwambieni kwamba nitammiss sana. Na pia nampenda sana, kwaherini. Nilianza kuondoka, nilivyokuwa nimefika mlangoni mama akaniita kwa sauti yenye huzuni sana, Sabrina. Nikasema, mama, najua kwamba unaumia sana ila unapigana na moyo wako ili unichukie. Ni sawa tu mama, hata usijali. Usijali, yote naenda kuyamaliza tu kwa sababu naondoka katika maisha yenu. Nikaanza kuondoka tena, mara nikasikia Sabrina. Ilikuwa ni sauti ya kaka. Ni kama alikuwa ameshaambiwa na baba, maana alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi. Nikaanza kukimbia kuelekea getini. Nilifanikiwa kutoka, nikawa nimeanza kukimbia. Mara nikahisi kwa mbali sauti ya geti, ni wazi kabisa kwamba kuna mtu mwingine alikuwa ametoka. Nikawa nimejificha kwenye kichaka kidogo hivi, nikamwona Kazubeli akipita kwa pupa huku akiwa anaita Sabrina. Nilizidi kujificha asinione, maana sikutaka kabisa kurudi tena mle ndani. Kaka alihangaika sana, nililia sana huku nikiwa nijisemea kimoyomoyo, nisamehe sana kakaangu. Kaka alienda mbali sana mpaka sikumuona tena maeneo yale, hata sijui alikuwa ameenda kunitafutia wapi maskini. Nikatoka nikaona bajaji, nikaa nimesimamisha, nikapanda, nikamwambia kwamba naomba nipeleke mbali sana na hapa. Akasema sawa. Tulianza kuondoka, tukawa tumefika sehemu fulani hivi kuna mgawa, nami nikawa nina njaa sana, nikasema kaka niache tu hapa. Nikampa pesa yake, nikaa nimeshuka, nikaingia zangu mgawani, nikaagiza chakula nikala. Hapo natumia ile pesa alikuwa amenipea wifi Samira. I say, Mungu amlipe sana udada na moyo wa kipekee sana. Nikaendelea kula mpaka nikaa nimemaliza, nikatoka na kuanza kwenda. Huku najiuliza sasa naenda wapi mimi jamani? Ile nimekaa najifikiria niende wapi, mara nikashikwa mkono. He, nikashtuka nikageuka. He, mtume. Alikuwa ni kaka Zuberi kanipata. Oh shit. Nikajisemea hivyo huku nikiwa napiga piga mguu chini. Kaka alinikumbatia akasema, kipenzi, upo sawa? Nikasema mimi nipo sawa tu, kama japo sijapenda kabisa kwamba wewe unipate hapa. Kwa nini Sabrina? Nikasema kwa sababu sitaki kurudi kwenu. Kaka akahuzunika sana kusema, kwa nini Sabrina? Baba yupo anawaadhibu kwa nadhani kama watarudia tena unyama wao. Nikasema kaka, nimeshaamua na mimi ni mtu ambaye nikiamwaga sirudi nyuma kwenye maamuzi yangu mimi. Kaka akasema sawa Sabrina, sitakupeleka nyumbani wala sintokuambia kama nimekupata hapa, ila nitakusaidia dadangu. Nikatabasamu nikasema kaka, kwa nini nitafanyaje sasa? Kaka akasema hebu sogea huko.
Nilianza kusogea, ila nilivyokuwa nimeinua macho yangu, Mungu wangu, nilitokwa na macho huku nikianza kutetemeka, maana sikutarajia kumuona tena mtu ambaye niliyekuwa namuona mbele yangu. Nikasema, kaka tuondoke haraka sana. Hii sehemu sio salama kwangu. Kaka alishangaa na kusema, Sabrina kwa nini? Nimekwambia tuondoke. Nikajikuta nikiwa natoa sauti kali mno mpaka watu wakawa wananishangaa. Mara yule mtu akawa amegeuka tulipokuwa na kuanza kuja. Nilimshika mkono kaka tukaanza kutoka eneo lile kwa kasi kweli kweli. Nikiwa nasikia kwa mbali kama alikuwa anasema hivi, samani dada, samani. Hello, hey, hey. Situka tumezidi kukaza mwendo tu huku mimi sitaki hata kugeuka nyuma. Mimi na kaka tulizidi kuondoka eneo lile, kaka aligeuka nyuma huku mimi nikizidi kumvuta, mara nikamsikia akisema wao. Mimi sikujali. Nikazidi kumvuta mpaka kwenye kijumba fulani hivi kibovu tukaingia. Nilishusha pumzi ndefu kweli kweli. Kaka alikuwa ni kama akili yake haipo, yeye alikuwa anawaza kule alikotoka tu. Sijui hata alikuwa akaona nini huyu mtu. Kaka, una nini wewe? Dah, Sabrina, hebu acha tu dadangu. Kaka alisema huku akiwa anakaa chini na kushusha pumzi, kisha akasema, yule dada ni nani na kwa nini ulimkimbia na kusema kwamba sio salama kwako? Nikamwambia, kaka yule pale ni anti yake kijacho wangu, dada dadake na Kim, mwanaume aliyekuwa ameharibu maisha yangu, mwanaume aliyenitenganisha na familia yangu, mwanaume aliyekatisha masomo yangu. Na mara nyingi alipo huyo basi kakake naye anakuwa yupo. Na kabisa kwamba Kim yuko maeneo haya, hivyo si salama kwa sababu huyu sio wakati sahihi kabisa wa kuweza kukutana nao watu mimi. Kaka kauliza, sasa aliyekubaka ni kaka yake, ila mbona kama unamchukia mpaka huyo binti? Ni kweli kaka aliyenibaka ni kaka yake, ila yeye ndo sababu, maana bila wao kunitangazia picha za uchi ambazo sio zangu ni moja kati ya sababu nyingi sana zilizofanya mpaka Kim anibake. Kaka kauliza, kwani ilikuwaje? Ikabidi nianze kumsimulia kaka kila kitu. Kaka alihuzunika sana na kusema pole sana ma princess. Kaka alivyokuwa ameniita hilo jina nikajikuta moyo wangu ulikuwa unalipuka. Niliinua uso wangu nikamwangalia kwa mshangao huku machozi yakiwa yananitoka. Kaka alishangaa na kusema, kipenzi nini shida? Hamna kitu kaka, ila umenikumbusha familia yangu, alipenda sana kuniita ma princess. Kaka akasema, usijali mami. Kwa sasa hivi uko peke yako, mimi ni familia yako. Nilitabasamu nikawa nimemkumbatia kaka na kusema, nakupenda sana kaka yangu. Usijali my princess. Nikafurahi sana. Kaka akasema, ila dada, unaambia kwanza yule dada yake baba kijacho wako anaitwa nani? Anaitwa Meliha. Kaka alitabasamu na kusema, wao karembo sana ise, kana jina zuri ila kana shida moja tu. Shida gani huyo? Kana roho mbaya sana. Kaka alisema kwa mkazo kweli kweli mpaka nikajikuta nikiwa nacheka kicheko kikali mno. Nikasema, kwa hiyo kaka umeshampenda au? Ah, wapi wewe? Nani akipende kiko kishetani kirembo? Kaka acha uongo bana. Umempenda macho yako yanakusuta hapo. Ah, embo acha huko bana. Hebu sema twende. Kwa nini tunaenda wapi? Nikamuuliza kaka, maana nilikuwa sitaki kabisa kurudi kwenye nyumba yao. Kaka sema subiri kidogo nakuja. Kaka alikuwa amechukua simu yake na kupiga, kisha tu akawa ametoka nje. Baada ya kama dakika 3 akarudi na kusema, twende sasa, nimesha kuandalia sehemu ya kuishi. Kweli kaka? Ndio mami, twende kweli. Tukawa tumetoka na kuita taxi, maana kaka alikuwa ameacha gari lake alipokuwa amekuja kunifuata. Tuliingia kwenye taxi, safari ikawa imeanza. Baada ya kama dakika 30 tukawa tumefika kwenye nyumba nzuri tu, ina geti japo sio kubwa kihivyo, ila sio ndogo pia. Tuliingia ndani nikasema, wow, ni pazuri. Ilikuwa ni nyumba yenye vyumba vitatu na sebule, jiko, choo, bafu na kila kitu kama makochi, friji, TV na kila kitu. Kalitabasamu na kusema, umepapenda? Nikasema sana kaka. Basi usijali kipenzi, kuanzia sasa hivi hapa ndo nyumbani kwako. Sikuamini macho yangu, nikamkumbatia kaka Zuberi huku nikiwa natokwa na machozi ya furaha. Nikasema asante sana kaka. Hakika umenifaa wakati ambao kila mtu amenitenga mpaka wazazi wangu wamenikana. Nakupenda sana kaka yangu. Usijali mami, hauko peke yako. Kaka alinipa funguo na pesa kidogo, mimi nikasema, kaka, nisaidie japo mtaji tu hata wa vitumbua nikaange tu hapo barabarani ili nisikusumbue sana, maana nawe pia una mahitaji yako. Kaka alisema, usijali mdogo wangu, nitakupa mtaji zaidi ya huo, ila mpaka ujifungue kwanza, maana kwa hali yako sio sawa kabisa. Sawa kaka. Kaka aliondoka na mimi nikawa nimeanza maisha yangu mapya. Siku zikazidi kwenda huku kaka akiwa anakuja kunitembelea mara kwa mara. Mimba yangu ikatimiza miezi 9 nikiwa nasubiri siku ya kujifungua ifike. Niende zangu nikajifungue. Wakati huo kaka alikuwa ameshanifanyia shopping ya vitu vya mtoto.
Siku moja nilikuwa nimejipumzisha tu kwangu naangalia TV, mara mlango wangu ulikuwa umegongwa. Nilipoenda kufungua nikashtuka sana baada ya kumuona mamake na Zuberi akiwa na mabinti zake Zerifa na Zuena. Waliingia kwa kasi na kuanza kukagua nyumba kama wanaitathmini hivi. Mama akasema, kwa hiyo wewe binti, umeona kwamba umekosea kwa mume wangu ukaona basi upite na mwanangu, si ndio? Alafu mama, halina hata chembe aibu. Aliongea Zulfa na kuachia msonyo. Mara Zuena kama ameingia ndani na kuanza kutoa vitu vya mwanangu nje. Aliingia jikoni na kutoka na mafuta ya taa akamwagia kwenye vitu vya mwanangu na kisha kama ametoka akawasha kiberiti akaviunguza. Mimi nikajikuta nacheka tu. Mama akasema, unacheka si ndio? Unadharau eti? Sasa kwa taarifa yako nataka nikufundishe adabu. Mara mama yule alianza kunishushia kipigo yeye na wanae. Walinipiga sana bila hata huruma na wala hata hawakujali hali yangu ya ujauzito. Zuena alininua wakati huo nikiwa nimejaa damu tu. Alinisukuma kwa nguvu sana nikajibwaga chini kama mzigo. Niliumia sana nikapiga kelele kwa maumivu huku nikiwa nahisi kiuno kinauma mno. Mama, mama nakufa, tafadhali nisamee mama. Nisaidie nakufa mimi. Niliongea huku nikianza kutokwa na damu sehemu za siri. Mama alinifuata na kusema, ondoka hapa sasa hivi tena uende kama ulivyokuwa umekuja. Upeleki chochote kile la sivyo na kumaliza hapa hapa wewe na hicho kijusi chako tumboni. Mama aliongea kwa hasira kweli kweli. Nikanyanyuka kwa shida sana nikawa nimeingia ndani nikabeba kipochi changu nilichokuwa nimekuja nacho. Pesa ilikuwa imebaki kama 260,000 hivi. Nilianza kutoka huku nikiwa natembea kwa shida sana. Nasikia mama na wanawe wakiwa wanaongea ongea na kucheka. Sikuelewa maana ni kama nilikuwa siwasikii tena vizuri kama hivyo nilikuwa nayo. Nikatoka nikaanza kutembea bila kujua hata naenda wapi. Nikatembea umbali mrefu sana nikiwa hata sijui nilipo. Uchungu ulikuwa umenishika, nikashindwa kuvumilia. Nililia sana huku nikiwa naomba msaada lakini hapakuwa na kunisaidia. Nikaanza kuhisi kizunguzungu na ghafla nikaanguka kama mzigo nikiwa sioni vizuri na mwisho wa siku nikaona giza kabisa. Nilikuja kufungua macho yangu nikajikuta nipo kwenye chumba kidogo hivi cha udongo. Mara alikuwa amekuja dada fulani hivi, kwa kumtazama tulikuwa kama 26 hivi. Ila nikashtuka baada ya kujihisi mwepesi sana. Nilijishika tumboni na kuona sina mimba. Nikainuka kwa kasi mno mpaka nikaumia tumbo. Nikasema, wewe ni nani na hapa ni wapi na kwa nini sina mimba? Dada akasema, kwanza tumeamka. Mwanao atapata kunyonya. Nikashtuka nikatabasamu nikasema, mwanangu ndio mwanao. Kuna siku kwenye mahangaiko yako nikawa nimekuona umelala chini huku ukiwa unatokwa na damu, nikaita msaada. Nilikupeleka hospitali, siku yako ya kujifungua ilikuwa imefika na wewe hukuweza kuamka, hivyo usingeweza kumsukuma mtoto. Hivyo ilibidi ufanyie operation ili kuweza kumtoa mtoto asije kafia tumboni. Pia ulifanyiwa matibabu mengine kutokana na kipigo, na nashukuru nilikuwa na akiba ya pesa, nikawa nimelipa matibabu na kununua nguo chache za mtoto. I say. Nikalia sana huku nikawa nimepiga magoti nikisema, asante sana dada yangu, sina cha kukulipa ila Mungu tu pekee atakulipa. Dada akanishika bega na kusema, usijali mdogo wangu, kwanza kula upumzike alafu tuongea vizuri, niambie kilichokukuta. Nikasema sawa dada. Ila mwanangu yuko wapi na ni jinsia gani? Ni baby boy, ni handsome mpaka nitamani iwe enzi zangu niolewe naye. Alinitania hivyo dada, nikacheka sana nikasema, hebu acha utani basi dada mwenzio, nikicheka naumia, kwanza namuomba mwanangu nimuone. Dada akacheka na kutoka zake nje, mara karudi na mtoto akamenikabidhi. Jamani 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 jamani. Yaani mwanangu ni babake mtupu. Yaani kama vile nilikuwa namuona Kimu akiwa bado mdogo, nikajikuta nikiwa na tabasamu kwa furaha, kisha nikasema, Prince Hakim, mwanangu ataitwa Prince Hakim. Nilimbusu kakaanza kulia, nikakanyonyesha. Mwanangu alilala, dada amenipa chakula nikala, nikaoga, kisha nikaa nimeanza kumsimulia kila kitu kuanzia shuleni mpaka alivyokuwa ameniokota. Dada alikuwa amejaa na machozi usoni akasema, pole sana mdogo wangu. Ulipitia magumu sana kwenye umri wako mdogo sana. Mimi naitwa Maira, naishi peke yangu, niliolewa ila mume wangu aliniacha na kuondoka na mwanamke mwingine. Hivyo naishi mwenyewe muda wa kama miaka 4 sasa, hivyo nimeshazoea. Tutaishi pamoja hapa, tukipata tutakula, tukikosa tutalala. Sawa sawa mdogo wangu. Sawa dada, na wewe pole sana kwa yaliyokukuta. Asante kipenzi. Dada Maira alinipa kile kipochi changu akasema kwamba alikuwa amekiokota pembeni yangu. Nikamshukuru, maisha yakaendelea. Tuliishi vizuri sana mimi na dada, japokuwa hatukuwa na uwezo wa kifedha, ila tuliridhika tu na tulipendana sana mpaka nikaanza kunenepa mimi. Maisha yakazidi kwenda. Siku moja nimekaa na dada nje, tunachambua zetu mchicha, nikaa nimemwambia, dada, mimi nina wazo. Wazo gani hilo mdogo wangu? Dada, mimi ni na kama 200,000 hivi kwenye kipochi changu, unaonaje kama tutaanzia mtaji? Hata mandazi tu, vitumbua au chochote kile ambacho pesa itatosha kuanzia kama mtaji.
Dada akasema wazo zuri mdogo wangu. Na mimi na kama 170,000 hivi, tunaweza kuanzia mtaji. Sawa, tutauza nini dada? Nina wazo, mimi nadhani kwamba tuuze chips. Sawa dada, sio mbaya. Siku iliyofuata tukawa tumeenda sokoni na kununua mahitaji. Tukaanza rasmi kazi ya chips pale pale karibu na tuna nyumbani. Siku zilienda huku kazi kinoga hatari, wateja kama wote. Japo mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na wanaume. Maana ilikuwa ni uswahilini, wateja walikuwa hawakosekani. Wanaume walikuwa wananitaka sana, ila mimi nilikuwa nakataa, maana nilikuwa nimetokea kuwachukia mno. Siku zilienda, kazi kazidi kukua, tukawa tumesogeza mtaji, tukatengeneza kibanda kama mgawa hivi. Tukawa tunapika na chakula, yani ikawa ni sasa ni kama vile kwa mantilia, wateja walikuwa wanazidi kuzoea. Miaka ilizidi kwenda, hatimaye mwanangu alitimiza miaka 3. Kenyewe kanaongea kama redio. Wakati huo ndo kamezidi kufanana babake. Siku moja nimekaa zangu, mara mwanangu kama kuja akasimama na njaa nipe nyama. Ka we Prince wewe. Sipomaliza kula hapa jamani. Ndio mama, nimeshiba tu wali lakini na njaa nyama. Ka nilishangaa huku nikiwa nacheka sana. Wateja waliangalikana kwa kucheka. Dada Maira akasema, njoo babangu, njoo huku, mama mkubwa akupe nyama. Dada kamempa, kakambusu na kusema, mama mkubwa wangu mjuri, ila mama mchoyo, mchoyo wa nyama huyo. Watu wakacheka sana ise. Nikasema, umekuwa sasa mwanangu, unatakiwa uanze shule. Wateja walimpenda sana Prince wangu, yani kalikuwa kanawapa habari za ukweli kabisa na za uongo, basi walikuwa wanacheka tu wenyewe huko. Yaani mtaa mzima alikuwa anajulikana, alipenda kumuita Prince Handsome, basi ndo kana vimba hatari yani. Siku moja ilikuwa ni majira ya asubuhi hivi, nilikuwa natoka zangu kuchota maji bombani, nikatoa tu ndoo ili nimwandalie mwanangu maji ya kuoga, nimuogeshe niende zangu kazini. Nikaita Prince lakini kimya. Kwanza nikashtuka, nikaita tena Prince, Prince mwanangu, mama nakuita. Lakini kimya. He. Dada Maira akatoka nje akasema, Sabrina, mbona Prince yupo huko nje? Hapana dada, huko nje hayupo. Dada Liguna kisha kama amesema, lakini mimi nimemwacha hapa nje, alikuwa anacheza cheza tu mwenyewe. Uwe jamani mwanangu. Nikaanza kulia huku nikiwa nimechanganyikiwa kweli kweli. Mimi tulikuwa tumetoka haraka sana kwenda kumtafuta, tulihangaika sana bila mafanikio. Tulipita nyumba baada ya nyumba lakini hatukumpata, tukarudi nyumbani huku mimi nikiwa nalia sana. Nikasema, mwanangu upo wapi? Umeenda wapi Prince wangu? Wewe ndo furaha yangu mimi, wewe ndo maisha yangu, wewe ndo familia yangu niliyobakiwa nayo hapa duniani. Ukiniacha nitakufa mwanangu. Dada pia alikuwa analia kwa akiwa ananiambia, usijali Sabrina, tutampata tu. Mimi nilisimama ili nikaendelee kumtafuta mwanangu, mara nikawa nimesikia nyuma yangu, mama. Hey, nikageuka haraka sana nikamwona mwanangu anatabasamu kwa furaha kweli kweli. Sikuamini macho yangu. Nilimkimbilia na kumkumbatia nikiwa nalia sana, nikasema, mwanangu ulienda wapi? Usije kwenda tena ukaniacha mamako hapa, nitakufa mimi. Usijali mama, siendi tena. Sawa Prince wangu, haya niambie ulikuwa wapi? Nilikuwa kule na anko. Anko ni mzuri sana mama. Hi, anko gani tena huyo? Anko Rafiki ameniambia kwamba anaitwa Anko Rafiki. Ha? Nilishangaa sana huku nikiwa namwangalia dada Maira kwa mshangao, yeye pia alikuwa ananishangaa. Mwanangu alikuwa ameshika boksi kubwa sana la chocolate, nikamuuliza, na hiyo umetoa wapi? Anko Rafiki amenipa mama. Niliguna kwa mshangao, yuko wapi Anko Rafiki? Dada Maira kama amemuuliza, aliniona anacheza akaniita champion, njoo, nikaenda. Auntie anasema kwamba kaka, mbona umefanana sana Anko Rafiki? Akalia, akanikumbatia, akaniuliza mama yuko wapi? Nikasema bombani. Akasema mama anaitwa nani? Mimi nikasema Chablina, na mama mkubwa anaitwa Maila. Anko akasema na wewe unaitwa nani? Mimi nikasema naitwa Presh Hakim. Anko Rafiki akanikumbatia kilia. Mimi nikasema anko, nyamaza bana, mimi nakupenda. Kwani wewe unaitwa nani anko? Akasema kwamba mimi naitwa Anko Rafiki. Ati akanipa chocolate, akanibusu. Wakasema nenda nyumbani mama asikukose. Anko Rafiki akasema atakuja tena, ataniletea chocolate nyingine. Ni rafiki yangu mama, nampenda sana. Natamani angelikuwa ni babangu. Jamani, mpaka hapo nilikaa kwanza chini huku nikiwa nahisi mwili mzima umekufa ganzi. Nikajikuta nikiwa machozi yakaanza kunitoka tu, nikasema dada hapana, hii haiwezekani dada. Hapana, hapana, sio kama ninavyokuwa nafikiria, hapana. Si ndio dada? Niache kufikiria ujinga, si ndio dadangu? Nilikuwa naongea huku nikiwa natetemeka, jasho lilikuwa linanitoka. Dada nilikumbatia na kuanza kunibembeleza huku naye akiwa analia.
Mwanangu aliogopa na akaanza kulia akasema, mama, anko Rafiki ni mjuli mama, ananipenda na inatosha. Nilimwambia mwanangu kwa ukali sana huku nikiwa natetemeka kwa hasira. Mwanangu aliogopa sana. Alianza kutetemeka na kujificha nyuma ya mgongo wa dada Maira. Nikajikuta nikiwa naumia kumfokea mwanangu kiasi cha kuniogopa mimi. Sikuzamilia, ila nikajikuta nikiwa napandwa na hasira baada ya kumsikia huyo anko Rafiki ambaye nilikuwa sina uhakika kwamba ninayehisi ni yeye kweli au ni mwingine, au zilikuwa ni fikira zangu mbaya tu. I say, baba, njoo kama mwanangu. Lakini alikataa, alikuwa anaogopa maana ndo mara ya kwanza ananiona nikiwa nipo kwenye hali kama ile. Mwanangu njoo kama prince wangu, mzuri mzuri. Haya njoo babangu njoo. Kalikuja kwa uoga kweli kweli, nikawa nimemkumbatia na kusema, "Daddy, msamee mama sawa." Sawa mama. Kaliongea kwa mashaka sana mpaka dada Maira akacheka. Haya mwanangu, leta chokoleti zako nikumenyee hapa ndani. Nikuogeshe kwanza alafu utakula chokoleti zako sawa. Sawa mami. Kalinibusu shavuni na kunikumbatia. Nilijisikia amani sana kurudisha furaha ya mwanangu. Nilimuogesha nikampa chokoleti zake akafurahi mno. Tulienda kufungua mgahawa. Dada akasema, "Mama Prince, hivi unahisi huyo anko Rafiki wa Prince atakuwa ni babake au?" Hapana dada, sio yeye. Labda ni mmoja kati ya wale wanaume wanaotaka kunichumbia mimi. Sasa mbona ulivyo siku panic sana? Nilikuwa nilihisi Kim, lakini nilikaa nikafikiria, nikakumbuka Kim hajui kuwa siku ile alipokuwa amenibaka nilibaki na ujauzito wake. Oh, basi sawa. Tukaenda kazini kama kawaida. Siku iliisha. Siku iliyofuata nikawa nimeamka nikamwona mwanangu pembeni yangu anakula zake chokoleti zake tu. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu mzuri. Nakuona una enjoy mwenyewe. Ndio mama. Ni tamu sana. Basi niliamka nikafanya majukumu yangu, nikaenda zangu kazini, nikamkuta dada akiwa ameshafika. Tulianza kazi. Mara mwanangu kaja na kusema, mama, anko Rafiki amenipa tena chokoleti. Ha? Nilimwangalia dada ambaye alikuwa ananiangalia pia. Yuko wapi? Yuko pale? Haya, twende basi na mimi nikamsalimia anko Rafiki wako. Sha mama, tena atafurahi huyo. Nikawa nimeanza kwenda na mwanangu ila hatukumkuta. Nilivyokuwa nimeinua macho, nikaona gari kwa mbali ikiwa inaishia. Prince akasema, mama, gari lake lile. Niliangalia ila lilikuwa mbali, sikuweza kulikariri vizuri. Basi nikamchukua mwanangu tukarudi zangu mgawani. Zilipita siku tatu, siku ya nne mwanangu alikuja kazini kwangu. Mamangu Rafiki amenipa tena. Sawa mwanangu, enjoy. Nikamwambia mwanangu, maana nilikuwa nimeshazoea hiyo hali. Nimeshaona kawaida sasa. Ila kitu kilichokuja kunishtua na kulipua moyo wangu mimi ni pale mwanangu alipokuwa ameniambia, mamangu Rafiki amesema anataka siku nyingine nikienda kuchukua tamu yangu niende na wewe, anataka kuone. Ha? Nikashtuka sana ghafla moyo ukafanya pa. Nikasema, we hapana, utaenda, utakuwa unaenda mwenyewe tu, mimi siendi huko. Mwanangu alianza kulia, alilia sana mpaka akaona garagara chini. Nikasema, we lia tu mpaka damu huko, mimi siendi. Dada alinifuata na kusema, Sabrina, Sabrina, kwani usiende tu? Si wewe ndio ulisema kwamba hawezi kuwa hakimu? Sawa dada, nilisema, lakini je akiwa ni yeye? Dada akasema, kwani akiwa ni yeye kuna shida? Hakuna shida dada, lakini huu sio wakati sahihi wa mimi kuonana na Kim dada. Kwani wakati sahihi upoje? Siku ikifika utaona dada. Haya mwaya. Nilimfuata mwanangu nikambembeleza, lakini wapi? Alikuwa analia tu. Alikataa mpaka kula jamani. Mtoto sasa katumwa nini? Dada akasema sawa. Umekataa ila mfikiria sana mtoto, ataumwa huyo. Nikasema da, kweli dada. Nikamwambia mwanangu, baby, usijali. Nimekubali tutaenda pamoja kwa anko Rafiki. Mwanangu akafurahi akanikumbatia na kusema nakupenda mama. Alisema chozi alinitoka, nikamuuliza kwa hiyo atakuja lini? Anakuja Jumatatu. Ndio kakwambia? Ndio mama. Haya sawa, tutaenda baba. Siku iliisha. Siku moja ilikuwa ni Jumamosi, nilikuwa zangu nyumbani nafua, mara nikawa nimemsikia dada anasema, karibu sana, na Sabrina mwenyewe huyo hapa anafua. Niliruka nikawa nimekutana na mkaka wa kizungu hivi. Nikasema jamani, karibu. Asante sana Sabrina, mzima wewe? Ndio, ni mzima tu, karibu sana. Nilimkaribisha nikiwa nampa mkono. Alipokea dada kama ameleta kigoda nje, mgeni kama amekaa, kisha amesema, Sabrina, kilichonileta hapa ni wewe. Mimi? Ndio wewe. Ah, nakusikiliza niambie. Yule kaka alijikoza kidogo akasema, kwanza mimi naitwa Simoni, ni mzaliwa wa Los Angeles na ni CEO wa kampuni fulani hivi.
ya kutengeneza magauni mbalimbali kama magauni ya harusi na hata nguo za kiume kama suti na vitu vingine tu kama hivyo. Ndio nilikuwa natafuta wadada kadhaa hivi kwa ajili ya kuwaajiri kwenye kampuni yangu kama mamodo kwenye kutangaza biashara yangu, ila wenye muonekano mzuri na pia wawe na umbo zuri ili nguo ziweze kuvutia zaidi. Sasa idadi ya wadada ninaowataka imetimia, ila pamekosekana mmoja tu. Sasa siku moja kuna ndugu yangu alikuwa amekuja kule kwenye mgahawa wenu na akaja kuniambia kwamba kaka, tumeshampata mtu aliyekuwa amebakia kwenye kazi yetu sisi. Mimi nikamwambia yupi? Ndo kaka amekupiga picha na ila samani kwa hilo kukupiga picha bila ruhusa yako. Nilivyokuwa nimeona nikasema kwamba wao, nikawa nimevutiwa sana na umbo lako pamoja na urembo na sura na rangi yako, naweza kusema kwamba umewazidi wadada wote niliokuwa nimewapata. Nilijikuta nikitabasamu huku nikitokwa na machozi, maana kauli ile ya kuniita mrembo ilinikumbusha mbali sana. Babangu alivyokuwa akiniita mrembo nilikuwa nacheka sana. Nikumbuka pia kauli ya kakaangu kwamba Sabrina ni mrembo sana, ni vile tu hujiamini, ila ipo siku utakuja kujua kwamba we ni mrembo. Nilijikuta nikiwa nasema kwa sauti ya chini, na leo nimekumbuka kaka alikuwa sahihi sana. Basi yule kaka akasema kwamba naomba ukubali kazi yangu Sabrina, na uhakika kwamba utaendana nayo na pia malipo ni makubwa mno. Nina uhakika utabadilisha maisha yako. Nikamuuliza, kwani kampuni hiyo ipo wapi na kazi hiyo tunafanyia wapi? Simoni akasema kampuni iko hapa Tanzania, lakini kazi zitakuwa zinafanyika nchi tofauti tofauti kama Amerika, Canada na hapa hapa Afrika kama Kenya, Uganda, Dubai, Tanzania na nchi zingine nyingi tu. Maana ukisha kuwa model na kubidi kutembea sehemu mbalimbali ili kutangaza vizuri kazi yako. Na huaga inatokea mashindano mbalimbali ya kutafuta kampuni bora na ya kutengeneza nguo bora. Na mshindi hupewa tuzo mbalimbali. Alimaliza kujieleza yule kaka. Nikawa nimeanza kuelewa hiyo kazi, lakini sikutaka kufanya mambo kwa kukurupuka. Nikasema sawa, nimekula, naomba muda nijifikirie kwanza. Sawa Sabrina, ila muda wa kiasi gani? Maana sina muda zaidi, kazi zipo nyingi sana. Ndio naelewa, ila naomba basi leo tu, kesho njoo chukue jibu lako. Sawa Sabrina, ila naomba nifikirie sana, maana nimekupenda sana na utanifaa sana kwenye kazi zangu. Usijali. Nilimwambia kwa kutabasamu, na mara mwenye nyumba akawa amekuja pale na kusema, shikamoo mjungu. Simoni akacheka sana akasema, marahaba tu Mr. Handsome. Unaitwa nani vile? Alimuuliza na kumnyanyua akambeba miguuni kwake. Naitwa Preshe. Simoni alicheka sana kisha akasema, wow, jina zuri kama mwenye nalo jamani. Prince akasema, eti mjungu? Mimi mjulie. Samsoni akasema, we mzuri sana, yani handsome bala. Ah, kumbe nimefanana kweli na Uncle Rafiki aise. Ka jamani, yani Uncle Rafiki sijui kamfanyaje mwanangu jamani. Ka, yani mpaka nishachoka sana hilo jina mimi. Nilivyosema hivyo Simoni akacheka. Ila ni kama sikumuelewa, maana alikuwa anamwangalia sana mwanangu mpaka nikawa nashangaa. Mara akasema, Sabrina, huyo mtoto babake yuko wapi? Nikamwambia hana baba huyo, alishafariki. Simoni akasema, yaani kuna rafiki yangu mmoja hivi nilikuwa naishi naye huko Los Angeles. Yaani kuanzia utotoni mpaka sasa hivi sura yake ni hivi hivi ya Prince, sio ni tofauti. Mpaka nahisi labda ni mwanae, ila umeshasema kwamba babake alikufa, basi tuseme duniani wawili wawili. Nikaanza kuingiwa na hofu nikisema kimoyomoyo, Mungu wangu, isije kuwa ni kimu maana na kazi nitaharibu kabisa. Basi mwana aliaga na kumpa Prince 50,000 za Kitanzania kisha akawa ameondoka. Basi mwanangu alifurahi, aliimba mpaka nyimbo za kona babake siku hiyo. Alituamuru mimi na Maira tumuite bosi. Basi usiku uliingia, wakati wa kula nikaanza kumwomba dada ushauri kuhusu kazi. Dada akasema kwamba mdogo wangu, acha kucheza na bahati eneo liliona wenzio, umeipata kimzamzaa tu bila hata kutarajia, alafu nataka kuanza kuichezea. Kubali mdogo wangu, badilisha maisha yako. Nikasema dada, tengua kauli yako, sio nibadilishe maisha yangu, bali nibadilishe maisha yetu. Dada nikumbatia na kusema asante sana mdogo wangu, wewe na Prince ndio familia yangu. Nikasema usijali dada, tuko pamoja katika kila hatua. Basi tukalala, na asubuhi na mapema Simoni alikuwa amekuja. Nikamkubali, alifurahi sana kisha akasema, jiandae kesho ndo tunaenda, nitakuja kuchukua mida ya saa 5 hivi asubuhi, nikute tayari ili ukasaini mkataba na kukutafutia vitambulisho, maana safari zitaanza hivi karibuni. Nikasema sawa boss, ila nina ombi moja kwako. Ombi gani hilo? Dadangu na mwanangu siwezi kuondoka bila wao. Bosi akasema sawa, ila dadako hana kipaji chochote kile? Nikasema anacho kikubwa sana ambacho Kinaweza kukufaa hata wewe kwenye kazi zako. Bosi akasema, kinafaa kivipi? Nikasema anajua kufanya makeup. Yaani anaremba wadada mpaka unalizika. Ana kipaji kikubwa sana, sema tu ndio hivyo, hana support. Simona akasema kwa tabasamu, wow, kumbe nitoka hapa nimejieneza. Basi naye pia jiandae, tunaenda pamoja na pia atalipwa vizuri sana. Nilimwangalia dada aliyekuwa anajifuta machozi kwa ananiangalia maskini. Nilimfuata nikamkumbatia na kusema, kipenzi, haya yote tunaenda kuyamaliza hivi karibuni. Nakupenda sana mdogo wangu, kwa wewe ndio kila kitu kwangu. Dada alisema akiwa analia. Nikamwambia, dada, ulionifanyia ni zaidi ya haya yote nayokuwa nayafanya mimi. Uliokoa maisha yangu mimi na mwanangu. Hilo ni jambo kubwa kuliko yote dada. Nakupenda sana. Basi Mona kama ameaga na kuondoka zake. Siku hiyo hatukwenda kazini, tulishinda nyumbani tunapanga tu nguo zetu. Tulilala na siku iliyofuata ndio ilikuwa ni siku ya kuondoka sasa. Simona alifika, tulikuwa tumeshajiandaa, mara tukawa tumesikia mungurumo wa gari kwa mbali. Mara mwanangu alitoka mbio mpaka kwa nyuma kidogo ya nyumba, kisha akarudi na kusema, mama, anko Rafiki amefika. Nikasema twende mwanangu. Lakini tulipokuwa tumeanza kupiga hatua, mara nikawa nimemsikia Simona akisema, shit, muda umetutupa mkono. Sabrina please, hebu tuondoke, hakuna muda tena. Mwanangu alianza kulia na kusema, mama, anko Rafiki kaja, mama twende. Nikamwangalia bosi na ni kama kachanganyikiwa hivi, akasema, Sabrina tuondoke, muda jamani. Na mkikosa siku ya leo kutoka nafasi kwenu tena. Si hapa sasa kazi ipo. Ni mawili, yani kuchagua furaha ya mwanangu au kuchagua kazi. Hata nikawa sielewi msikilizaji. Nilikosa chaguo nikabaki nimeganda tu. Dada Maira akaniambia, Sabrina mdogo wangu, fikiria maisha yako na maisha ya mwanao. Acha upuuzi mdogo wangu, tuondoke. Sawa dada. Nikamwambia mwanangu ambaye alikuwa analia sana, anadai kwamba tuende kwa rafiki wake. Tulifika kwenye gari tukawa tumeingia huku mwanangu akilia sana mpaka nikawa najisikia vibaya. Nikajaribu kumbembeleza lakini wapi haelewi. Simon alikuwa na laptop akaweka katuni akampa. Hapo kidogo alitulia na safari ikaendelea. Boss Simon alikimbiza gari kwa kasi mpaka tukawa tunaanza kuogopa sasa. Tukafika mpaka kwenye kampuni moja hivi kubwa, tukaingia ile tunashuka tu kwenye gari. Mara tukamkuta baba fulani hivi wa kizungu akitokea ndani ya ofisi. Simon alimfuata na kusema, baba yule binti huyu hapa, naomba samahani kwa kuchelewa baba. Naomba tukawasaini. Ile baba akasema, sina muda tena Simoni. Nimekuambia saa 5:30 unakuja saa 6. Hapana, muda wangu umeisha, ndege inaruka saa 6:20. Mpaka sasa hivi zimebaki dakika 10 tu ndege iruke, hivyo sina muda tena. Kama vipi? Tuache wale walio wanatosha. Tulipiga magoti huku tukiwa tunalia, tukasema bosi, tunahitaji kazi, tafadhali tusamee. Simoni akasema, daddy, twende ukawekee saini kwa mkataba. Kama mtachelewa ndege mimi nitalipia gharama zote. Una uhakika? Yes daddy. Okay. Tukaingia mpaka ofisini, ofisi ilikuwa kubwa kweli kweli, tukawa tumepewa makaratasi tukasaini na Simon akasaini. Na baki pia akamaliza na kuondoka zake. Simon akasema twendeni mkajumuike na wenzenu kufanya mazoezi. Mimi nikasema mazoezi ya nini bosi? Mazoezi kama ya kutembea, kusmile, kuzunguka, pose za kwenye stage na mengine mengi mtajulia huko huko. Tukawa tumeingia kwenye gari na kuanza kuondoka, tukafika kwenye hoteli fulani hivi kubwa sana na ya kifahari, tukawa tumeingia na kukuta watu wa kike na wa kiume wakiwa busy na mazoezi, wengine wakiwa wamekaa tu na wengine wakiwa wanapiga story. Simon alipokuwa ameshuka, kila mmoja alisitisha zoezi lake na kuja tulipo. Simon akauliza, habari zenu? Salama bosi, walitikia wote. Hawa ni wenzenu, huyu hapa ni Sabrina, ni modo mwenzenu, na huyu hapa ni Maira, ndo atakuwa na waremba makeup na kuwaweka sawa kwenye muonekano. Oh, karibuni sana. Walitukaribisha, tulishukuru. Bosi akasema, sasa kaoneshe chumba chao. Sawa bosi. Bidada Sara alitupeleka juu gorofani mpaka kwenye moja kati ya chumba ya vyumba vingi vilivyokuwa viko pale. Tuliingia, kilikuwa ni chumba kikubwa tu na sebule. Sara akasema, karibuni sana, hiki ndio chumba chenu. Asante dia. Nilimwambia huku nikiwa na tabasamu. Wakati huo mwanangu alikuwa kalala. Nikamlaza kitandani huku nikiwaza huyo anko rafiki wake atakuwa na nani. Siku iliyofuata tulikuwa tumekuja kuchukuliwa mpaka kwenye hoteli nyingine. Tukapelekwa kwenye chumba fulani hivi. Vileta vipodozi dada Maila kama amepewa na kuambiwa kwamba anza kuwa mrembo maana kazi inaanza. Sawa. Tulikuwa dada kama wanne hivi tu. Ndio tulikuwa tumechaguliwa kufanya maonyesho siku hiyo. Dada alitulemba, tulipendeza kweli kweli. Tukaletewa nguo tukavaa, wenzangu wote wakawa wamenisifu mimi. Sabrina jamani, umekaa kama malaika, alisema Monica ambaye alikuwa kapendeza pia. Asante Moni, ila hata mwenyewe umependeza sana dia. Asante Mwa, ila wewe umefunika ise. Haya bwana, asante.
Tulikuja tukachukuliwa mpaka kwenye chumba fulani hivi kikubwa, kilikuwa na kitambaa cheupe ukutani. Tulipofika tukamkuta bosi Simon akiwa busy na simu. Aligeuka alivyokuwa ameniona, alitoa simu masikioni na kusema, "Oh my God, wow. Sabrina, you're so beautiful." Thank you boss. Bosi akasema, acha nimuite mpiga picha ili kazi ianze. Bosi alitoka. Wakati huo dada alikuwa amebaki kwenye chumba chake cha makeup na mtoto. Mara akaja Dora akasema, "Bi mrembo, unayejikuta keki, yani bosi anayekusifu tu ndo ambaye unajikuta kwamba ni dhahabu, si ndio? Vanessa, unashauri tumharibie vipi yuko bosi?" Vanessa akasema, achana naye huyo, maana huyo bosi Simon mimi mara tani pe pressure. Ila unakumbuka ile mkaka ambaye alikuwa ndo jaji kwenye yale mashindano yaliyofanyika da? Ndio shogangu, nakumbuka alivyokanyaga akageuka na kufuata kwa sauti yake nzito akasema, swali mami, bahati mbaya. Basi shogangu ukafa ukaoza mwenyewe. Vanessa akajibu, acha dia. Yaani mkaka ni mzuri, muhandsome, anaongea kwa pozi, ana sauti nzito ya kiume aswa, yani shoga yule jaji aisee. Akianza kumshobokea shobokea huyu mbwa, aisee, hey, nipo radhi kwa lolote lile yani. Hey jamani, mbona kama anataka kunitokea nitokea shuleni? Mungu nisaidie mja wako. Nikaongea kimomona kujiuliza, huyo jaji ni nani mpaka watu wanaapa kufanya lolote lile. Mara aliingia boss Simoni na mkaka mwingine hivi alikuwa ameanza kutupiga picha. Tulibadili nguo na makeup, tukawa tumepakwa upya, yani ilikuwa kila nguo na makeup yake. Na dada Maira alifanya kazi yake vizuri kabisa. Tulimaliza tukarudishwa hotelini. Basi tulianza mipango ya kupata vitambulisho na kama baada ya wiki mbili hivi kila mtu alikuwa tayari. Siku hiyo tumekaa, bosi alikuwa kaitisha kikao, tukatoka nje tukawa tumekaa tunamsikiliza, akasema, jiandaeni wiki ijayo tunatakiwa twende Marekani, kuna kazi huko. Tukasema sawa bosi. Tukarudi vyumbani, mara dada akasema, da, siamini kama eti naenda kupanda ndege hivi karibuni. Nikacheka nikasema, dada sasa hivi si ni wakishua bwana. Nilicheka na kusema eti sisi akina mama ntilie maarufu mtaani tunaenda kukanyaga ardhi ya Marekani. Aise, maisha haya ni ya Mungu. Basi tulicheka sana. Siku ya safari ikawa imewadia, tukawa tumejiandaa. Tulikuja kuchukuliwa mpaka uwanja wa ndege. Tulifika na kumaliza taratibu zote, tukawa tumepanda ndege na kuondoka. Siku ya tatu yake tukawa tumefika na kupelekwa kwenye jumba mkubwa sana. Kwa ukadilia una kama vyumba 50 hivi, tukawa tumeingia na kila mtu alikuwa amepewa chumba chake. Tulilala siku mbili na ya tatu ndo ilikuwa ni siku ya maonyesho. Tulilembwa na kuanza kupita mmoja baada ya mwingine. Watu walikuwa wameshangilia kweli kweli. Tulimaliza na kampuni yetu ikawa imechukua nafasi ya kwanza kwenye kutengeneza mavazi mazuri na wadada warembo wa Kiafrika wenye sura na mambo mazuri sana. Kumbe ilikuwa ni mashindano ya kuchagua kampuni bora zaidi 5 ambazo zitaenda kufanya mashindano huko nchini Marekani. Na kampuni yetu ilikuwa ni namba 1 kuchaguliwa kwenye top 5. Tukafurahi mno. Lakini Boss Simoni alifurahi zaidi. Ni wazi kabisa hilo shindano mshindi anapewa tuzo kubwa kweli kweli. Basi tuliambiwa kwamba tunakaa Marekani wiki moja na baada ya hapo tutarudi zetu Dar es Salaam kwenda kujiandaa na shindano hilo ambalo pia lingefanyika Tanzania. Boss alitembeza tembeza huko, tukawa tumeona mji tukaenjoy sana. Isema Marekani kuzuri mno. Tukarudi nyumbani. Siku ile inafuata nilikuwa nimekaa chumbani nacheza na mwanangu, mara mlango wangu umegongwa, nikasema karibu. Alifungua boss Simon na kuingia akasema, Sabrina, nina maongezi na wewe kama utojali. Usijali boss, karibu. Bosi alikaa akaniuliza, Sabrina, unaweza kunielezea historia kidogo ya maisha yako japo kwa ufupi tu? Kwa nini bosi? Hamna Sabrina. Vitu natamani tu kujua kuhusu wewe. Oh, sawa, karibu. Bosi alikaa nikamsimulia kila kitu japo sikutaja majina ya wahusika. Nilikuwa nasema tu baba yangu, mara kaka yangu, mara mwanangu, rafiki yangu, yani basi tu ili mradi. Akasema da, pole sana. Na vipi yule aliyekuwa amekubaka ambaye ndo baba mtoto wako yuko wapi kwa sasa hivi? Kwa kweli tangu wakati ule mpaka sasa hivi sijui chochote kile kuhusu yeye wala kuhusu familia yangu. Niliongea hivyo huku nikiwa najikuta naanza kutoka na machozi. Simona alinikumbatia kisha akasema, I'm really sorry Sabrina, sijatarajia kukuumiza. Nikasema usijali boss, I'm good. Basi tukawa tumekaa mpaka siku ya kurudi ilifika, tukarudi zetu nchini Tanzania. Ilibaki wiki 3 ifike siku ya shindano. Baada ya siku 4 mwezi ukaenea, tukawa tumelipwa mshahara. Jamani, katika maisha yangu sijawahi kufikiria kumiliki pesa kubwa sana kama ile. Nikasema dada, tufungue akaunti benki maana hizi pesa ni nyingi sana. Dada akasema ndio, na pia bosi alisema tufungue akaunti maana kuanzia mwezi ujao na kuendelea atakuwa anatulipa kupitia benki. Sawa dada.
Tulifunga akaunti mimi na dada na kuhifadhi pesa zetu. Nikasema, dada, mimi mwezi ujao nanunua kiwanja. Dada akasema mimi pia. Siku zikaenda, hatimaye siku ya mashindano ikawadia. Tuliitwa asubuhi mapema kwenye chumba cha mazoezi, tukafanya mazoezi sana, hasa hasa tukutembea kwa pozi na hapa hapa na pale. Tukaambiwa kila mmoja atapita kwenye stage mara 6. Kila mtu akipita mara moja anapita na nguo tofauti na makeup tofauti, muondoko tofauti na pozi tofauti. Na wanaume pia itakuwa hivyo hivyo. Tukasema sawa. Ilifika majira ya saa 1 usiku tulikuja kuchukuliwa na gari mpaka kwenye stage kubwa sana. Ilikuwa imerembwa haswa na kuwekwa picha mbalimbali za mafansi na mamodo. Ilipambwa pia kwa maua mengi sana. Yaani ilipendeza haswa, watu walikuwa wameshaanza kuingia lakini majaji walikuwa hawajafika bado. Tukapelekwa mpaka kwenye chumba kikubwa sana cha kujilemba na kubadilisha mavazi. Dada alianza kazi yake huku mwanangu akiwa yuko busy na laptop yake ambayo alikuwa kapewa na bosi Simon. Maana alimpa flash ya katuni basi ndio umwambie kitu. Dada akawalemba wote kisha akamaliza na mimi na kila mmoja kama amevaa gauni lake alikuwa amepangiwa kuvaa mara ya kwanza. Dada alimaliza kutupamba saa 5 usiku. Tulipendeza sana kuliko siku zote tulizokuwa tumekurembwa. Dada alijua kutupodoa jamani. Nikasogea kwenye kioo na kujiangalia ise, nilipendeza nyie. Wow, my angel. Nikashtushwa na sauti ya bosi Simon, nikatabasamu. Bosi akasema, natumaini mko tayari. Ndio bosi. Okay, mara kwanza wanaanza kupita group la kampuni nyingine. Na kampuni yetu ikifikiwa nadhani kwamba jina mnalifahamu na mtapewa taarifa. Sawa bosi. Tulitikia pamoja, bosi akasema, nawaamini sana, sitarajii kama mtaniangusha. Hilo haliwezi kutokea bosi. Mmoja wetu kama mjibu, kisha bosi akaondoka zake. Mara Vanessa alikuja mbio mbio na kusema, we Dora wewe, Dora njoo. Dora alikuja haraka haraka sana huko akiwa anamshangaa shoga yake. Kuna nini tena Vani? Shoga, nimetoka kuchungulia kwa mbali aise kwenye viti vya majaji. Nikamwona jaji handsome jamani. Uwi. Kwa kweli leo nitahakikisha kwamba nimeondoka na namba yake aise. Nilijikuta nikiwa naguna sasa. Nikawa nimemwangalia dada ambaye alikuwa anawashangaa pia. Nikawa nimeanza kutamani sana kumuona huyo jaji, maana sio kwa kutetemeka huko kwa Vanessa na shoga yake. Tulikama tulikuwa tumesikia jina la kampuni yetu likitajwa, tulijipanga kwenye mstari na mimi nilikuwa ni wa mwisho kabisa. Akanisogelea mpaka nilipo na kuniambia, mami wangu, you look so sweet mama. Yaani umekaa kama malaika. Chochote utakachokutana nacho huko stejini kama changamoto, na kuombea kwa Mungu upambane nayo na uishinde na kuamini kipenzi. Asante dada. Wakati tulibaki watu watatu, wengine walikuwa wanarudi na kwenda kwenye chumba kwa ajili ya kubadilisha. Dada alirudi na kuendelea na kazi yake. Hatimaye nilibaki mwenyewe. Alivyokuwa ametoka Vanessa na kuja kujibadilisha, tulipishana mlangoni na mimi nikiwa naingia. Nilitembea kwa madaha kweli kweli huku nikiwa na tabasamu, nikionyesha vidimpozi vyangu kwa mbali. Nililinga sana nikiwa nipo kwenye pozi zangu pale stejini, nikawa nimekumbuka kumwangalia huyo jaji wa Vanessa. Nilinua uso wangu huku nikiwa natembea taratibu kabisa kwa kulinga kweli kweli. Nikajikuta nimeganda kama sanamu. Baada ya kumuona Hakim, baba wa mwanangu, na mwanaume aliyekuwa ameharibu ndoto zangu, mwanaume ambaye alinitenganisha na familia yangu. Nilitaka kujisahau lakini nikakumbuka maneno ya dada. Nilikaza moyo kuendelea kutembea. Nilimuona Kim akisimama na kusema bila sauti, Sabrina. Sikumjali, nikainua mkono na kupungia watu pembeni. Lakini nilijikuta mkono umeganda juu baada ya kumuona kaka Ailan akiwa kasimama akiniangalia kwa mshangao kweli kweli huku machozi yakimtoka. Nilihisi kama vile kuna watu wengine kama wanne hivi waliokuwa wamesimama pia kwenye viti vyao. Niligeuka kwa kuangalia Ises, kuamini macho yangu kumuona kaka Dylan. Mamangu mzazi, babangu mzazi walikuwa wanatokwa na machozi. Nilihisi kama vile nimepigwa na shoti ya umeme hivi. Watoto walikuwa kimya. Walisitisha kupiga makofi baada ya mimi kusimama, nikawa nimeshindwa kuendelea. Nikawa nimegeuza na kuanza kutoka, lakini niligeuza macho yangu upande wa pili, nikawa nimejikuta nimeganda kwa mara nyingine tena huku nikiwa nimetoa macho. Baada ya kumuona kaka Zuberi akiwa sambamba na familia yake, Zuena na Zerifa, mama yake na babake pia. Nikajikuta nimeganda tu, nashindwa hata kulia, nashindwa kucheka, nashindwa kuondoka, nashindwa kurudi. Nikabaki nimedua tu, msikilizaji. Nilibaki nimedua. Kilichoendelea baada ya hapo, msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri, kisa cha binti Sabrina. Maisha yake yalikuwa yanaendelea hivyo, msikilizaji. Sehemu ya 4 inapatikana sasa hivi ndani ya SMix App bila kuchelewa kabisa, naipata mpaka mwisho simulizi yetu. Bila kusahau unaweza kuipata pia kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Unapata sehemu ya 4 ya simulizi yetu na mpaka mwisho kabisa bila kusubiri.
Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Mpaka hapo sina la ziada. Wacha niseme bye bye.